Amekutoa, lakini usikumbuke miaka mingi. Ndani ya 2024 Mungu amefanya nini machoni pako? Haleluya! Lakini nikakusisitiza zaidi uende utafakari mafundisho tuliyojifunza katika madhabahu hii mwaka 2024. Ni neno gani zaidi au ni somo gani zaidi lilikubeba 2024 uliposikia kutoka katika vinywa vya watakatifu wa Mungu? Kama ukufanya hivyo, basi ni hasara kwako, ila mimi nilifanya. Lakini nilipokuwa nafanya, nikaona mchungaji wangu Kraveri amenifundisha kwa ibada kuu za Jumapili mara 31. Ni chache, ni nyingi? Sijui mwaka una wiki ngapi? Yaani Jumapili ngapi kwa mwaka? 40 na ngapi? Ngapi? 52. 52 kweli? Jumapili ngapi kwa mwaka wa wanasayansi? Halo? Haya, hivyo. Hizo zinazopungua, kuna siku mama mchungaji alitufundisha, kuna wakati mwalimu Godian alitutembelea akatufundisha na wachungaji wengine nisiowakumbuka. Lakini nikaona baba yangu alishughulika na nafsi yangu akimwambia Mungu ampe cha kusema na mimi mara 31. Hizo ni Jumapili tu. Lakini kumbuka kuna Jumatano alifundisha, kuna Ijumaa alifundisha akasimamia maombi. Sasa hivi anasimamia maombi ya kila Jumapili jioni. Kwa ametumika kwa ukubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa nguvu na afya tele anayomkirimia mchungaji Claver Venant. Piga makofi kwa Bwana aliye juu. Anamtunza katika roho, anamtunza katika mwili. Akili yake iko bado sawa sawa. Tumeanza hapo yani. Halo. Sema waniambia nishukuru. Niko hapa nishukuru. Kwa Mungu amemtendea muujiza mchungaji wetu, hata sasa yuko salama kabisa. Anaweza simama madhabahuni akafundisha mara hizo zote. Lakini katika anafundisha yote, nililipenda sana neno lile aliyosema kwamba tunapokuwa tunaomba vitu tuwekepo neno moja linasema hata sasa na hata milele. Elika kalika neno mimi mpaka leo nakafanya. Sasa sijui mnashikaka yapi. Nikiomba nikamaliza namwambia Mungu tangu sasa na hata milele, na ikawe kwa jina la Yesu. Yaani hapo nilikapenda sana. Tangu sasa hata milele. Mimi ni mbarikiwa tangu sasa na hata milele. Mimi ni mwenye afya tele tangu sasa na hata milele. Yaani kale kadude nilikaweka vizuri kwenye maombi yangu. Ninakaishi mpaka leo. Sasa wewe kama ulitafakari utaona pia wewe ulipata kitu gani. Haleluya. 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 Lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu ya mama yangu mchungaji. Wakati ule tunajifunza Jumatano tuliagusia mambo kama hayo waliokuwepo, kwamba Mungu analeta njaa alafu analeta chakula. Tukabaki tunashangaa. Anatengeneza njaa alafu mwenyewe anatengeneza chakula. Akasema wana wa Israeli wakapita jangwani wakakosa chakula, akashusha mana toka mbinguni, wakala wakashiba. Haleluya. Mungu akustaajabisha. Ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa. Tenda maajabu, tenda mambo ya kustaajabisha. Lakini Mungu anayeruhusu magonjwa yampate mtu alafu yeye mwenyewe ashuke ayaponye, alafu ajiite ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Kitu kimoja tulikisema, hakikisha unakaa sawasawa na huyu Mungu. Hakikisha unakaa sawasawa na nani? Na huyu, ili unapokuja kupita katika haya anataka akupime kwayo, hakikisha unakaa naye mpaka akutengenezee mwisho mwema. Maana anasema yeye akishamaliza kazi hiyo anakupa zuri. Mnanionea kwa sababu sijui, mbona vinakatakata? Warekebisha maiki wenyewe hata wapo. Mnanionea. Mungu atusaidie. Haleluya. Tukasema kila mmoja asimame katika Yake. Haleluya. Sasa leo tunaenda kujifunza maneno mengi ya shukrani, lakini sasa nimeona maneno mengi yamesemwa kabisa. Sasa mimi nitaenda kusoma neno moja linasema hivi. Zaburi 92, tuanzie hapo 92. Zaburi 92. Mko mnanirekodi? Ndio, yabo mama. My God. Ewe. Aya bana. 92 mstari wa kwanza anasema hivi: ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kumshukuru nani? Bwana. Lakini tunaposema kwamba tunamshukuru mchungaji, tunamshukuru mama mchungaji. Nimshukuru tena mchungaji kwamba ameteua viongozi wengi ndani ya kanisa mwaka 2024, amewapa watu huduma kweli kweli. Haleluya. Nikuombe wewe uliyepewa kazi uisimamie vyema 2025. 24 tumemaliza. Sasa tunaingia 25. Hakikisha katika zamu yako unaendelea kusimama vyema. Haleluya. Haleluya. Lakini mshukuru Mungu pia kwamba ametupa amani ndani ya kanisa. Kabisa. Ametupa amani ndani ya nini? Ametutengenezea amani. Yaani yeye mwenyewe anatengeneza amani ya kanisa letu. Tuko kabisa na amani na tuko salama, maana Mungu ametusaidia. Ametupenda tuwe kama tulivyo. Haleluya. Amani ndani ya nini? Ya kanisa. Kama hujasikia mashtaka ya ndugu kwa ndugu, jua amani ipo tele. Tunaingia kwa furaha mahali hapa, tunatoka kwa furaha. Tunarudi tena kwa furaha, tunatoka kwa furaha. Tuko salama katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. Amesema ni neno jema kumshukuru nani? Mungu. Sasa unamshukuru Mungu kwa yapi? Ni kwa yale anayokuwa amekutendea. Hapa nilikuwa nimeandika kwamba kushukuru ni tendo la kuonyesha kukubali au kufurahia au kuthamini jambo lile Mungu amekutendea. Namshukuru kwamba pia mzee kiongozi ameongelea mambo ya kushukuru kabisa. Nimemwambia mengine maisha yasema. Kukubali, yani unamkubali Mungu kwa kile amekwambia. Unamkubali Mungu kwa kile amefanya maishani mwako. Ukikubali hicho ulicho nacho utamshukuru. Liwe jema liwe baya, lazima umshukuru Mungu. Ulitaka iwe hivi haijawa, lazima mwambie Mungu nakushukuru, maana hujataka liwe. Maana hata kama ningejitia nguvu sana, ningejitia ujasiri sana, siwezi kulijifanyia, bado nisimame na kumsubiri Mungu. Haleluya. Jambo lolote ambalo siliwezi liko yangu, lazima nibaki kumsubiri Mungu aliye. Haleluya. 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 Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tokea katikati ya maisha yetu tumshukuru kwayo. Amen. Anayaleta alafu anayatoa mwenyewe. Wakati naendelea kutafakari nikamwona Mama Elina kipindi kile amepata ajali. Ajali ilitokea kweli na akaumia kweli, lakini akapona mpaka leo anaishi. Lakini wapo waliopata ajali wakakata miguu, waliopata ajali wakakata mikono, waliopata ajali na kufa kabisa. Haleluya. Sasa Mungu anaponitengenezea jambo likanitokea, nisiwe mtu wa kulalama lalama, nishukuru Mungu alafu niendelee kutaka msaada wake. Halo. Linapotokea jambo unaona si jema kwako, wewe mwambie Mungu nakushukuru tu kwa hili, lakini naomba unisaidie kuliliondolea, maana linanitia uchungu, linanitia maumivu. Uombe msaada kwake, maana yeye anakuambia mshukuru kwa kila jambo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa kila jambo tumshukuru Mungu. Twende katika Zaburi ya 118. Nitatembea na Zaburi hiyo, nyingine zote naziacha. Tutatembea katika Zaburi hiyo, tutaona nini Mungu anasema nasi katika mchana wa leo.
Anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Haleluya. Sasa nataka nikisema maneno hayo wewe uniambie kaneno kamoja kwamba kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunakwenda kushirikishana. Haleluya. Anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wewe utaniambia kwa maana fadhili zake ni za milele kwa sauti kubwa ya kutosha masikioni mwako na kupita masikio yako. Tuko tayari?
Amen.
Tuko tayari?
Yes.
Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Israeli na aseme sasa.
Ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Mlango wa Haruni na waseme sasa.
Ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Wamchao Bwana na waseme sasa.
Ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Amen.
Amen.
Fadhili za Bwana ni za milele. Anatufadhili. Tuliokuwepo Ijumaa, kiongozi wa maombi alituongoza kwa neno hili la fadhili za Bwana. Fadhili inapomjilia mtu inamjilia tu, yani anajikuta yumo amefadhiliwa. Ukitaka kupata fadhili za wanadamu, kuna wakati wanachoka. Wakichoka watakuacha. Nitatoa mfano, mtu anapokwenda kupata mkopo anataka mdhamini. Huyo mdhamini ni mfadhili wake ili apate mkopo, si ndio? Sasa kuna nyakati utaweza kumwambia jamani, nisaidie basi, unisaidiepo ili nipate mkopo. Anamwambia kwa leo hamna. Fadhili yake imeishia hapo, imekoma. Lakini unaweza ukawa unaumwa, unamwambia mtu naumwa, nisaidie, nisaidie. Akawa amekusaidia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anasema wewe unakuwa ni wa kuumwa umwa. Yaani kuna watu wanatoa maneno magumu kwa wenzako mpaka unashangaa kwamba huyu ni huyu au. Lakini kwa sababu ni mwanadamu, fadhili yake ina kikomo. Mungu peke yake ndiye anasema fadhili zake na ni za milele, na ni kweli ndivyo ilivyo. Mwanadamu atakufadhili siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi miwili, mwisho wa mwisho atakwambia kajitafutie mwenyewe, mimi nimechoka. Mungu peke yake ndiye asiyechoka. Unaweza kuwa haleluya, yani uonioni tu, lakini basi tazama kwa rafiki kwamba lakini Mungu kuna jambo alilifanya kwa fulani. Hilo jambo alikwambia kwamba hakika Mungu huwa yupo na huwa anatenda. Mungu atusaidie. Amina. Watu mara nyingi kwa nini wanakimbia makanisa kwenda kule na kule? Ni kwa sababu wanatafuta Mungu atendaye miujiza. Wanaweza wakahisi mahali hapa Mungu hapa hana fadhili. Kumbe Mungu hapa anafadhili kupita kiasi chake. Maana sisi tumeziona fadhili za Bwana katikati ya maisha ya watu. Tumeziona fadhili za Bwana katikati ya maisha yetu wenyewe.
Amen.
Tunazishuhudia kwa macho yetu.
Oh yes. Amen.
Fadhili za Bwana ni za milele.
Amen.
Wewe unatangatanga kutafuta kule na kule, unachelewesha miujiza yako. Lakini bahati mbaya unaweza ukaenda huko ukapata madhara zaidi. Mungu atusaidie.
Amen.
Anasema Israeli na waseme sasa fadhili za Bwana ni za milele, kwamba fadhili zake hazijawahi pungua kwa watu wake. Mungu atusaidie. Katika mstari wa 5 anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
Amen.
Katika shida alimuita Bwana na huyu Bwana akajibu, akamweka mahali palipo na nafasi. Sasa ninapotamka neno hili, ujione wewe katika shida yako ulimuita Bwana akaitika, akakuweka mahali penye nafasi nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimuita Mungu katika shida yako na yeye Mungu akaitika, akakuweka mahali palipo na nafasi. Ni kwa jambo lipi ulimuita wewe unajua, lakini Mungu alikutengenezea njia akakupa neema tena, maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Mungu atusaidie. Mstari wa 6 anasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Sitaogopa chochote, maana Bwana yuko upande wangu. Haleluya.
Amen.
Usiogope chochote unachokiona katikati ya maisha yako, maana Mungu yuko upande wako na fadhili zake ni za milele kwako.
Amen.
Haleluya. Fadhili za Bwana ni za milele machoni pako. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Nimesema shuhuda nyingi zimeshatoka, lakini bado ndio hizo hizo tunaziishi. Wakati watu wanapata ajali ndani ya barabara hiyo hiyo unayoipita wewe, wewe unapita salama kila inapoitwa leo na kurudi. Fadhili za Bwana zi juu yako. Unaweza ukazihesabu safari hata usizijue ulizosafiri, kwamba umesafiri mara ngapi na gari, ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi, umesafiri mara ngapi? Mwingine hata hajui ni mara ngapi, maana ni nyingi, lakini alikwenda na kurudi salama, maana fadhili za Bwana zi juu yake.
Amen. Amen.
Haleluya. Nakukumbusha katika mchana wa leo, fadhili za Bwana ni za milele juu ya maisha yako. Usiogope.
Amen.
Haleluya. Huyu mtunga Zaburi anasema yeye hataogopa. Tena inaonekana wanadamu wanatisha. Hajaandika simba kwamba alimtisha. Hajaandika kwamba mbwa alimtisha, hapana. Hajaandika kwamba nyumbu alimtisha. Anasema mwanadamu atanitenda nini? Sitaogopa. Kumbe kuna wanadamu wanatisha wanadamu wenzao.
Amen.
Haleluya. Kuna wanadamu wana vitisho. Anakutisha na wewe unaanza kutetemeka. Usitetemeke maana una Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna wimbo kale kanasema nampenda Yesu wa Galilaya. Una Yesu wa Galilaya, Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Usiogope mtu awaye yeyote anayeleta vitisho machoni pako. Huyu mtunga Zaburi hakuandika magonjwa kwamba yalimtisha. Yeye aliona anatishwa na mwanadamu wenzake, lakini akasema hamna, kwa kweli na Mungu mwenye fadhili za milele sitaogopa. Halo? Halo? Usiogope maana una Mungu mwenye nguvu. Una Mungu mwenye nguvu. Una Mungu mwenye uweza ambaye fadhili zake ni za milele. Anayesinzia nitamnyanyua anyanyuke juu. Akaye amesimama mpaka tumalize. Wakati wa sifa tumeselebuka, tunaanza neno tunasinzia. Halo, tingisha jirani, mwamshe jirani, usimwache akalala, maana atakuwa kanisani atatoka bure. Nilikuwa ibadani, wamesema nini? Hata hajasikia. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
We. Hiyo ni roho ya usingizi. Ukiona ina tena ni heri ukaenda ukasimama kwa mashemasi kule, lakini neno likaingia masikioni mwako. Anasema sitaogopa, maana Mungu yuko upande wangu. Mwanadamu hatanitenda chochote. Sasa wakati huyu anaogopa mwanadamu, yamkini wewe unaogopa umaskini. Yamkini wewe unaogopa magonjwa. Kweli si kweli? Unatetemeka, una hofu, una mashaka juu ya kile kinakukuta. Lakini kwa kuwa tuna Mungu mwenye fadhili za milele, ninakusihi usiogope. Bwana asifiwe. Kuna mambo Mungu huwa anayafanya, mimi huwa nabaki na shangaa.
Amen.
Alafu unaweza ukajiuliza, kwani ameyafanya haya? Mungu atusaidie. Alafu nilikuwa natafakari nikasema hamna. Nitakwenda kuongea na dada yangu kitu kibado nakitafuta kichwani. Tumesema Mungu anapoleta jambo analileta kwa wakati na akiwa na makusudi fulani. Anakileta kwa wakati na akiwa na makusudi fulani. Lakini mimi ninapokuwa nawatolea mifano ya kwangu, sijui kama huwa mnanielewa au mnaona labda najilingalinga, mimi hata sijuagi. Lakini mimi ni Mungu Mikubwa kiasi kwamba huwa nafika wakati naogopa, yaani natetemeka. Haleluya! Mwaka jana majira kama haya, nafikiri kwa inakaribia kama haya, kama haya kabisa, ndugu yangu alipata shida, alafu tukaenda tukamwombea, alafu nikashangaa mtu asiyetembea ndani ya masaa machache mangapi unasikia ametembea. Ah, mimi namwambia kumbe Mungu ulitaka ufanye ili na mimi nipate ukubwa. Halo. Halo. Unajua Mungu anaweza kuwa anataka kukiinua kiimani chako kupitia mtu mwingine. Tuko vizuri? Yaani anakuinua wewe katika viwango vya kumwamini Mungu kupitia mtu mwingine. Sasa wakati huyu mwingine anaumia, wewe unapokwenda kutenda kazi kwake, ukamwita Mungu aliye juu ambaye fadhili zake ni za milele, akashuka na kujibu juu ya huyu. Wakati huyu anapokea majibu ya kuponywa, wewe unapokea majibu ya imani kubwa. Tuko vizuri? Halo? Sasa unapotaka kupanda katika imani, kuna mahali utapita, ila usiogope. Usifanyeje? Usiogope. Na unapokwenda kufanya huduma mahali ukajikuta labda ile huduma haikufanikiwa, na hapo usiogope. Bwana asifiwe. Yaani wakati namwombea huyu anatembea, wakati alikuwa hawezi kutembea, kuna niliyemwombea hakuweza kupona, alafu akaanza kunishabikia, shu, hata hujui kuomba, unaomba hata pepo linashindwa kutoka. Eh, sio mimi natoa pepo, anayetoa pepo ni Mungu aliye juu. Ninamwita anashuka na kushughulika na watu wake. Kama hajakubali huyu atolewe, atabaki yule yule, lakini anayekubali aponywe anaponywa kwa mikono ile ile ya Mama Devota. Huyu ameombewa amepona, huyu hajafanyaje? Hajapona. Bali fadhili zake ni za milele, tena kwa wote, kwa aliyeponywa na kwa ambaye hajapona, fadhili zake ni za milele. Halo, fadhili za Bwana ni za milele. Yaani ukatae usikatae, yeye ndivyo alivyojipanga, na aogopeshwi na yeyote, atishwi na yeyote.